Once again. Tunaifungua picha tunakutana na bidada Ella alikuwa akiosha vyombo hapa, akamwambia mdogo wake Caramel, nilikuwa naomba unipe hivyo hapo vyombo. Basi hakuna shida sister, nitakupatia. Basi akaendelea kuosha vyombo pale. Caramel, mbona nakuagiza alafu ufanye kitu ambacho ninakitaka? Oh jamani sister, dakika moja tu, yani dakika moja nitakuletea. Basi bidada Ella alichokifanya akaamua kwenda kuchukua yeye mwenyewe. Oh, umeamua kuchukua mwenyewe. Basi bidada alichokifanya kageuka kushoto, mara anamuona bidada Ella, anageuka na kulia pia anamuona. Alipiga kelele baada ya kuona wako dabo, na Ella alivyogeuka naye akapiga kelele, yani ilikuwa ni makelele. Dude linakwenda kwa jina la High School Magic, na mimi ni Jini ya sauti ya Simba, na hii ni episode ya pili, na kama haujatazama episode ya kwanza basi ni vyema ukaenda kutazama haraka iwezekanavyo, kwani kupitia episode ya kwanza tumeweza kujifunza mambo mengi sana, ila kupitia hii episode ya pili tutaenda kujifunza zaidi. Na ni simple tu, upande wa juu upande wa kulia kuna kitufe kitajitokeza, basi utakibofya hicho kitufe na kitakupeleka direct kwenda kutazama episode ya kwanza ya picha hii. Pia usahau kwamba hii ni season 2, pia kuna season 1. So haraka iwezekanavyo unaweza ukaenda kwenda kuitazama na utaenjoy kinoma noma. Nadhani twenzao, na hii ni episode ya pili. Mzigo unatudondosha mpaka nyumbani kwa kina Ella. Tunamuona babake na Ella, na alikuwa na mdogo wake Ella hapa ambaye anakwenda kwa jina la Caramel, na alikuwa akimwambia kwamba kwa wakati huu nadhani inatakiwa tuwe makini sana, kwa sababu dadako ameshindwa kujicontrol, na kitu ambacho inatakiwa tukifanye ni kwamba shuleni kila mtu ambaye akikuuliza basi utamwambia kwamba dadako yuko UK kwa sababu ya matibabu. Nadhani umenielewa. Basi Caramel alizidi kumsikiliza babake kwa makini, kwa sababu huyu mdingi amegundua siri kubwa sana ambayo inamhusu mtoto wake. Huwezi kuamini kwamba bidada Ella ana nguvu ya ajabu vibaya mno, kwa sababu ana uwezo wa kujigawa zaidi ya mara 2, mara 3, mara 4 na mara 5. So hii kitu imekuwa ikimtisha sana babake mzazi. Kwa maana hiyo akaamua kumfungia mwanae ndani ili mradi asitoke, kwa sababu akitoka itakuwa ni hatari zaidi endapo akashindwa kujicontrol na huko aliko akajigawanya. So kila mtu atabaki anamshangaa na watu wengi watamuona ni wa ajabu. So mdingi alikuwa akimwambia mwanae na kuweza kumwambia kwamba inatakiwa tuweze kufanya siri, mtu yote asiweze kujua, na shuleni wakiuliza basi utawaambia kwamba dadako yuko UK kwa sababu ya matibabu. Basi bidada alimuelewa mdingi wake na mwisho wa siku akawa anajichenga pale. Na tukirudi upande wa pili tunamwona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Peter, na mazoezi yaliendelea. Alikuwa na bidada hapa ambaye anakwenda kwa jina la Teacher Ellen, na alikuwa akimwambia kwamba kwa wakati huu inatakiwa ufocus sana na mafunzo, inatakiwa asubuhi, mchana, jioni, ukiamka, ukilala, uendelee kufikiria ni namna gani ambavyo utafanya ili mradi uweze kuijua kabisa nguvu yako ya ndani zaidi na zaidi. Basi aliendelea kumfundisha na kuweza kumwambia kwamba nguvu ya uonaji ni nguvu kubwa sana, ni zaidi ya mtu ambaye yuko kwenye chumba kimoja, ana uwezo wa kucontrol kila kitu ambacho anataka. Na wewe kama muonaji una uwezo wa kuona historia kubwa sana ya mtu yoyote na kitu chochote, na kupitia huu jani una uwezo wa kugusa na kujua historia nzima ya huu jani, kwamba huu jani umetoka wapi, umetoka kwenye mti gani, na huo mti ulianza kuota lini, ulipandwa vipi. Yani unajua kila kitu ambacho kilitokea hapo nyuma. Pia una uwezo wa kujua kila kitu ambacho kitatokea hapo baadaye kupitia kugusa tu kitu chochote. Ukigusa ardhi una uwezo wa kuona kitu chochote ambacho unakitaka. Ukigusa jani una uwezo wa kuona kitu chochote ambacho unakitaka. Kama unavyojua ni kwamba Peter akimgusa mtu ana uwezo wa kuona future yake, lakini kwa sasa hivi inatakiwa awe anajicontrol kwamba akimgusa mtu ana uwezo wa kuamua asione chochote, au ana uwezo wa kuamua akaona future ya mbele au akaona maisha ya nyuma. Kwa inatakiwa control nguvu zake ziwe zina uwezo wa kumsikiliza yeye, yani chenye akikiamua ndo kiwe, na sio zinampelekesha kwamba akimgusa mtu anaona kile ambacho nguvu zinaamua. No, kitu ambacho inatakiwa ni kwamba yeye akiamua aone kitu fulani basi ndo inatakiwa akione. Basi Teacher Ellen aliweza kumwambia kwamba eneo hili kuna mtu ambaye alifia hapa, sio kitu ambacho nakitaka, nataka ufocus uangalie ni nani ambaye alifia hapa, na ukifanya hivyo basi utakuwa umepiga hatua kubwa sana kwenye zoezi lako. Basi mshikaji ikabidi aanze kufanya hivyo. Alichokifanya akatia mkono wake pale chini na kuanza kutafuta ni nani ambaye alikuwa amefia maeneo hayo. Basi alijitahidi kuona, lakini huwezi kuamini kwamba ilishindikana. Yani kiukweli nashindwa kabisa kuona. Hapana, inawezekana. Kitu ambacho inatakiwa ni kufocus. Hakikisha kwamba akili yako na moyo wako vyote vinakuwa mahali hapa. Ukiwaza kitu kingine ni ngumu sana kuweza kupata kile ambacho unakitaka. Basi mshikaji akajaribu kwa mara nyingine, na huwezi kuamini kwamba mwamba alifanikiwa kuweza kuona ni nani ambaye alikufa maeneo hayo. Naona ni wewe umekufa hapa. Yes, kazi nzuri. Kitu ambacho nashangaa ni kwamba mshikaji kaona ni kwamba huyu Teacher Ellen ndo alifia hapa. Kwa maana hiyo huu ni mzimu wa Teacher Ellen.
Basi nadhani kila kitu tutajua kadri tunavyozidi kwenda mbele na picha yetu. Tukirudi upande pili, tunamwona Teacher Ellen aliendelea kutoa mafunzo kwa kila mmoja mmoja, na alikuwa na Aisha hapa. Unamwona mwenzako ana uwezo wa kujibadilisha na kuwa mtu yoyote ambaye anamtaka. Kwa maana hiyo hata wewe una uwezo wa kumwingia mtu yoyote, hata kuwaingia zaidi ya watu wawili vile upendavyo. Kikubwa tu inatakiwa kufocus na kuhakikisha kwamba unafanya mazoezi kwa juhudi. Sio na mwenzako ana uwezo wa kufanya kitu chochote ambacho anakitaka. Basi bana, tukirudi upande pili, tunamwona kuna bidada alikuwa anakuja hapa shule na kamwomba mlinzi, nilikuwa naomba walau niingie ndani. Oh, ni ngumu, nilikuwa naomba upige simu. Hapana, anahitaji kuonana na principal na ni muhimu sana, nilikuwa naomba unifungulie gate. Ah, kiukweli ni ngumu sana, please. Na kama unaona jao kuweza kupoteza kazi yako, naomba umpigie Sabal na kuweza kumwambia kwamba Judith yuko hapa getini. Lakini huwezi kuamini kwamba huyu mlinzi alikaza vibaya mno. Huyu bidada alikasirika na kuweza kusema kwamba da, binadamu wa kawaida ni kila siku mpaka nitumie nguvu yangu. Ah, shit. Alichokifanya kajichange pale. Basi karudi pale getini na kuweza kumuita yule mwamba, na mwamba alipofika bidada akamwambia naomba unifungulie geti.
Naomba unifungulie geti.
Basi mshikaji ikabidi afungue kwa sababu hapo alikontroliwa na uchawi. Basi bidada taratibu akawa anazamandina hapa. Huyu bidada anakwenda kwa jina la Judith na akafika hapa shuleni kwa sababu ya kuja kuomba kazi kama mwalimu. Basi kazi alipata na alifurahi na walikuwa wakienjoy na huyu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Sabaro. Huwezi kuamini kwamba hao wawili ni wapenzi. Yani huyu Sabaro anampenda sana huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Judith ambaye ni mwalimu mpya hapa shuleni. Na Sabaro alikuwa akimwambia kwamba kwa sasa hivi nataka uanze kuishi kwangu mpaka pale tu ambapo utapata sehemu yako, kwa sababu huyu bidada hapa town ni mgeni, kwa maana hiyo kaja hapa kwa sababu ya kazi. So mshikaji kaweza kumwambia kwamba kwa muda mfupi ambao utakuwa ukitafuta sehemu yako, basi utakuwa ukiishi nyumbani kwangu. Basi akamkumbatia pale. Kama nilivyokuambia, wawili ni wapenzi na wanapendana kinoma noma. Tukirudi upande wa pili, tunamwona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Peter na alikuwa na Joan hapa. Kiukweli kuna kitu ambacho mimi sikioni kama kiko sawa upande wa Greg. Ah, kwani kuna tatizo gani? Nilikuwa naomba tumsaidie Greg kwa sababu Greg yuko kwenye wakati mgumu sana. Huwezi kuamini kwamba kile kizizi ambacho aliweza kutiwa na Ani mpaka saizi bado hakijatoka. Greg ni rafiki yangu na nampenda sana, sipendi kuona juu ya vitu ambavyo vimekuwa vikijitokeza kwenye maisha yake. Anapitia wakati mgumu sana kwa sababu kwa sasa hivi anaishi kama mtu ambaye hayupo huru kwa sababu amewekewa kizizi na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ani. Basi mshikaji alikuwa akimuomba Joan aweze kufanya kitu na Joan kafikiria pale, hakuna shida, basi mimi nitajaribu, cha msingi tu umlete sehemu husika, alafu then kila kitu mimi nitafanya. Basi mshikaji akamwahidi kwamba atafanya hivyo, na mshikaji alifanya kama walivyopanga, akamleta Greg sehemu fulani hivi na akawa anamwambia kwamba Greg, kiukweli uko hatarini. Hatari gani? Basi bidada kampozisha pale mshikaji, alafu akawa anasema inabidi tufanye chap chap kwa sababu ana dakika 2 tu za kuganduka hapo alipo. Basi bidada akawa anamtoa lile pepo, lakini aliweza kusema kwamba itakuwa ni ngumu kidogo kwa sababu mimi uchawi wangu ni mweupe, lakini nitajaribu kufanya hivyo hivyo. Basi bidada alipambana na mwisho wa siku akasema nimefanikiwa. Basi mshikaji alikuwa amefly kinoma noma, na bidada aliweza kumwambia kwamba hapo hawezi kukumbuka jambo lolote ambalo lilikuwa likiendelea hapa, na akitoka hapa anakuwa msafi kabisa. Na alichokifanya akamgandua kwenye ile ganzi ambayo alikuwa nayo. He, jamani vipi, kuna jambo gani hapa? Nini kinaendelea? Oh, nashukuru sana Greg kwa ushauri wako, Mungu akubariki, yani wewe kaka ni mwema. Alafu kabidada kakawa kanacheza, nashukuru sana rafiki yangu, nakupenda vibaya mno, asante sana kwa ushauri. Ushauri? Mimi nimeushauri nini? Basi bana, tukirudi upande wa pili tunamwona Sabalo alikuwa akipenzika yeye pamoja na huyu bidada anayekwenda kwa jina la Judith. Yani huwezi kuamini kwamba mapenzi yalikuwa ni moto moto. Na siku ya leo bidada Flora alikuwa akipita hapa na alijisikia vibaya baada ya kuweza kumwona Sabalo alikuwa kwenye penzi zito. Huwezi kuamini alibaki ameduaa. Flora, twenzao bana, umesahau kwamba tuna mambo ya kufanya. Basi wakawa wanajichenga pale, lakini huwezi kuamini kwamba Flora kajisikia vibaya kwa sababu ni kiasi gani inauma kumuona mtu ambaye unampenda kwa dhati na unampambania kila itwapo leo, lakini unakuja kumuona akiwa na mtu mwingine alafu anajiachia vibaya mno. Kama unavyojua ni kwamba Flora amekuwa akimpambania huyu Sabalo, lakini Sabalo amekuwa ajui thamani ya huyu Flora kwa sababu Flora amekuwa akionyesha mapenzi ya dhati kinoma noma. Na tukirudi upande wa pili tunamwona Peter alikuwa akiingia zake klasi hapa, mara ghafla kichwa kikagonga na akawa anasikia akiitwa Peter, Peter.
Peter, Peter,
Mshikaji alichanganyikiwa, ni nani ambaye anamuita na yuko wapi Peter?
Peter.
Basi ile sauti ilimleta mpaka uwanjani, alikuwa akiitwa tu pale Peter, na huwezi kuamini kwamba hakuwa peke yake, alikuwa na wanafunzi wenzake kadhaa ambao wana nguvu za kichawi. Vipi na wewe nakuongoza mpaka hapa? Yes, kuna sauti naisikia inaniita Aisha, Aisha, na imenielekeza mpaka kufika hapa. Huwezi kuamini kwamba kila mtu ameitwa kama ambavyo Peter ameitwa mpaka kuweza kufika hapa. Mimi ni mwalimu wenu Ellen, nina jambo ambalo nilihitaji muweze kulifanya. Kuna mtu ambaye anatumia nguvu zake vibaya huko porini, ameteka watu wengi sana, hususa jinsia ya kike, na amekuwa akiwatumia vibaya kama vile kuwabaka na kuwauza. Tuliweza kuwapata zaidi ya mabinti kama watatu, na baada ya kuweza kuwahoji basi wakatoa taarifa nzima kuhusiana na huyo mwamba ambaye amekuwa akiwateka mabinti na kuwabaka na kuwalawiti, alafu then anaenda kuwauza ukoo, anaenda kutumikia kama makahaba. Basi kitu ambacho inatakiwa muweze kukifanya ni kwenda kuwaokoa mabinti wengine, kwa sababu bado mpaka sasa anawashikilia mabinti kama 8, na serikali imekuwa ni ngumu sana kuweza kulifanyia ili jambo kazi, kwa sababu polisi ni ngumu sana kumkamata kwa sababu anatumia nguvu za giza. Alafu hawa ambao amewateka ameweza kuwaloga pia, kwa sababu hawana uwezo kuweza kufanya jambo lolote. So watu ambao wana uwezo kuweza kufanya hii kazi ni nyinyi pekee. Kwa maana hiyo nitaweza kuwapa direction ni nini ambacho mkifanya ili mradi kuweza kulikamilisha hili jambo. Huwezi kuamini kwamba wamiamba wana jukumu kubwa la kuweza kuhakikisha kwamba wanaokoa au mabinti. Wamekuwa waokoaji bana, wamekuwa kama Avengers. Basi tukirudi upande wa pili tunakutana na huyu mtoto wa kike ambaye ameishi zaidi ya miaka 10,000. Huyu mtoto wa kike jina lilinitoka, lakini kwa wakati huu nimeshalikumbuka, anakwenda kwa jina la Ade. Baada ya kuweza kuchukua chakula chake, aliweza kuchukua kinywaji pale, na alichokifanya makusudi kamwagia mshikaji pale. Oh, sorry sorry jamani, oh I'm sorry, ngoja nikufute, ngoja nikufute. Basi akawa anamfuta mshikaji pale, anamfuta, ni yake ni kuangalia ile alama na akawa ameiona pale. Alibaki amedua pale, akabaki anamshangaa mshikaji, mshikaji kamtoa pale. Oh sorry sorry sorry, hakuna shida, hakuna shida. Basi bidada akawa anajichenga. Huwezi kuamini kwamba bidada alibaki ametamaki baada ya kuweza kuiona hiyo alama kwa mshikaji, kwa sababu iliweza kumkumbusha mbali na iliweza kumthibitishia kwamba mwanaume ambaye anampenda kwa dhati na ni mwanaume ambaye alimpatia moyo wake wote amekuja kumuona kwa mara nyingine. Na huwezi kuamini akawa anakumbuka maisha ya nyuma ambayo alikuwa akiishi pamoja na huyu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Mike. Huwezi kuamini kwamba ili penzi lilikuwa tamu kinoma noma kati ya hawa wawili, kati ya mshikaji Mike na huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ade. Mapenzi yalikuwa ni moto moto kinoma noma, walikuwa wakipendana vibaya mno, makumbato kama yote, yani furaha ilikuwa ni kama yote, michezo ya hapa na pale, yani mapenzi fulani hivi ambayo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuingilia kati, kwa sababu walikuwa wao wawili tu. Zaidi zaidi walikuwa wamezungukwa na watu kadhaa. Kama unavyojua tena kipindi cha nyuma kulikuwa na watu wachache sana, tofauti na sasa hivi watu ni mchele, yani watu ni wengi kinoma noma. Ukimpenda huyu huyu anampenda yule, ukimpenda yule na yule anampenda yule, na kila kitu alikuja kumsimulia rafiki yake. Rafiki yake kiukweli alikuwa akilia tu pale na kuweza kusema kwamba kiukweli nimeamini kwamba ya Mungu ni mengi, yani usipostaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Rafiki yake alikuwa akimtia moyo mwenzake na kuweza kumwambia kwamba nadhani kila kitu kitakaa sawa tu, so cha msingi ni kuendelea kupiga moyo konde, kwa sababu mshikaji ipo siku moja tu atajaa. Basi nini ambacho atakifanya zaidi ya kutiana moyo? Basi walikuwa wakitiana moyo tu pale. Na tukirudi upande wa pili tunamuona babake na bidada Ella. Alimfuata Ella mpaka chumbani kwake na alikuwa akimtia moyo na kuweza kumwambia kwamba mwanangu usichoke, kwa sababu nimekuwa nikikupambania kila itwapo leo, natafuta mtu gani ambaye ataweza kutusaidia, na huwezi kuamini kwamba nimepata mtu ambaye atakuja kukusaidia kuhusiana na tatizo ambalo ulilonalo. Basi bidada alikuwa akifurahia kwa sababu babake amekuwa akimpambania kwa namna moja ama nyingine, hajamtenga kutokana na kitu ambacho amekuwa akikionesha mbele yake, kwani ingekuwa mtu mwingine basi angemkimbia. Na tukirudi upande wa pili tunakutana na hii familia, tunamwona binti anayekwenda kwa jina la Rosary. Alikuwa akiandaa msosi, anamwandalia huyu ni babake mzazi pamoja na kakake kipenzi ambaye walikuwa wakipendana vibaya mno. Basi bidada alikuwa akileta msosi hapa, na baada ya kuleta msosi akawa anakimbia kwenda kucheki maji, lakini kakake alichokifanya akachungulia msosi wa mdogo wake, kashangaa, hii kajijazia minyama kinoma noma. Basi bidada alichokifanya kaleta maji, haya maji yako, haya maji yako, na haya maji ni ya kwako. Alafu bidada alichokifanya kabeba msosi wake, ngoja mimi nikalie chumbani huko na cheki movie. Stop.
Ukalie chumbani hivi una akili timamu? Kaa hapa, kaa hapa. Dadi, huwezi kuamini kwamba huyu mwanao ni mpumbavu kinoma noma. Alichokifanya kajijazia minyama, alafu mimi kaniwekea kanyama aka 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 mimi aka mimi mimi aka, yani kapo kama dole gumba ili kama dole langu gumba, alafu yeye kajijazia minyama pale, yani kajijazia minyama zaidi ya mitatu. Kwa maana hiyo kama yeye ndo anashinda jikoni, kwa maana hiyo ndo anatakiwa kuweza kujitilia minyama kama hivyo. Huwezi kuamini kwamba mshikaji aliwasha moto vibaya mno, kwa sababu huyu mtoto wa kike amekuwa ni mroho kinoma noma, kajijazia minyama ya kufa mtu, alafu kakake kamwekea kipaja kidogo tu ambacho kipo kama kidole gumba chake, ndo mshikaji anavyosema. Basi mdingi aliuliza, ni kweli kakako ambacho anakisema? Hapana, kakangu ni muongo, ndo kwanza mimi chakula changu hakina hata nyama moja, lakini kaka amekuambisha. He, Mwenyezi Mungu jamani. Hey jamani, cheki cheki, Mungu Mungu Mungu. Huyu binti mbona anataka kunitendesha dhambi? Oya, nitakupasua hicho kichwa. Kwa maana hiyo unabishana na mimi au sio? Kwa maana hiyo sisi watu wazima wawili unataka kutudanganya au sio? Stop stop. Fanya kitu kimoja. Rosary, chukua chakula chako mpatie kakako, alafu cha kakako ndo utakula wewe. Sitaki mabishano kabisa, nataka kila kitu kiende kwa usawa. Yes daddy, yes daddy. Kiukweli daddy unajua sana. Yaani kiukweli daddy we ni mtu mwenye hekima vibaya mno. Alafu mshikaji alichokifanya akawa anachukua chakula cha mdogo wake kwa sababu anajua hichi ndo kina minyama. Basi huwezi kuamini kwamba Rosalie alichokifanya ni hiki hapa. Kawagandisha wote wawili, alafu alichokifanya akawa anatoa toa tu, yani linabonga bonga sana ili, akawa anatoa nyama pale, akazitoa nyama zote, alafu kafunika chakula cha mshikaji vile vile. Alafu alichokifanya akawa anawagandua pale, kachukua chakula chake chapo, akawa anajichenga pale, kwenda na wewe, kanajifanya kajanja, lakini mimi nina akili zaidi yake dadi, yani mimi ni kichwa, una mtoto kichwa. Tuendelee kula bana, tule bana. Okay daddy, okay daddy. Basi mwamba alichokifanya akafunua pale. Akamwangalia babake pale, dadi, hiyo michezo hiyo, hiyo michezo hiyo, emu jisache mifuko yako na itoe kabisa nje, nina wasiwasi na wewe, nina wasiwasi na wewe, nahisi unanifanyia michezo. Wakati dadako anakuambia kwamba hana hata nyama moja, ulikuwa umsikilizi, ukawa unajiona wewe mjanja. Ona sasa ulitaka vyote na sasa umekosa vyote. Mshikaji huwezi kuamini kwamba dadake alikuwa amemuwini kinoma noma, na mwamba hapo alipo alikuwa tayari amesha kuwa ni loser na dadake ni winner. Tukirudi upande wa pili tunaiona familia kina Ella na babake na Ella alikuwa ametimba hapa, na siku ya leo katimba na mgeni, na huyu mgeni kama utakuwa unamkumbuka ndo yule Teacher Ellen. Kaweza kumwambia kwamba karibu sana, na huyu ndo mwanangu yule Ella ambaye nilikuwa nikikwambia. Oh jamani, Ella umekuwa, nilimuona wakati mtoto mdogo sana. Basi wakakaa pale. Ella, nataka uniambie kila kitu ambacho kinaendelea juu yako na usifiche hata kitu kimoja, okay? Kiukweli mimi nafsi yangu imekuwa kijidabo mara mbili, yani mimi naweza nikajidabo mara mbili, mara tatu, mara nne na zaidi ya mara tano, na ni kitu ambacho sikipangi mimi mwenyewe, yani ni kitu ambacho kinajitokeza tu from nowhere na nashindwa kabisa kujicontrol, na ndio maana imefikia hakuna namna babangu mzazi kuweza kunifungia ndani, kwa sababu nafsi zimekuwa zikijigawa mara kadha wa kadha, na hii imekuwa ikinitishia sana kwa sababu nashindwa kuicontrol kabisa. Na mdingi alikazia pale, wala usijali, hilo ni jambo dogo tu, lakini nimegundua kwamba wewe una nguvu kubwa sana na ni nguvu ya kitofauti. Ukiweza kuicontrol basi hiyo nguvu itaweza kukusaidia kwenye mambo mengi sana. Basi bidada akawa na tabasamu pale, wala usijali, ni jambo zuri na kikubwa tu inatakiwaje kwenye darasa letu tutaweza kumfundisha vizuri namna kuweza kucontrol nguvu zake, kwa sababu pale tuna vijana wengi sana ambao wanajifunza namna kuweza kucontrol nguvu zao. Basi mdingi alifurahia sana kwa sababu akajua hivi soon kila kitu kinaenda kuwa sawa. Basi waliendelea kupiga stori mbili tatu za hapa na pale, na tukirudi upande wa pili tunamuona Peter anatimba hapa ghafla, na mwingine alitimba na mwingine alitimba, na wote walikamilika, timu nzima ilikamilika hapa. Na timu hii ndio timu ambayo imetumwa kwa sababu ya kuja kuokoa wale mabinti ambao wapo kama mateka. Basi mshikaji Peter alichokifanya, basi ikabidi atumie nguvu yake ya uonaji kuweza kuona washikaji walifika muda gani na wako wapi mpaka sasa hivi. Basi mshikaji alianza kuona kila kitu ambacho kilikuwa kikiendelea. Huwezi kuamini kwamba miamba walifika hapa na walikuwa na boti na wote walishuka kwa pamoja, na miamba walikuwa zaidi ya mtu 4 na walikuwa wameshikilia wasichana zaidi ya 8. Basi walikuwa wakielekea sehemu ambayo Peter alishindwa kuona ni wapi ambapo walielekea. Kiukweli sijajua ni wapi ambako wameelekea, ila nimeona njemba zipo kama 4 na wanawake wapo zaidi ya 8. Basi bidada alichokisema Kwamba mimi nina uwezo wa kufanya kitu. Huyu ni bidada Ani. Basi alichokifanya akatuma kile kimzimu chake ambacho huwa kinamsaidia kuona vitu ambavyo mtu mwingine hawezi kuona, na kikawa kama kamera hivi kinacheki direction wale miamba walikuwa upande gani, na kikawa kinachunguza, na bidada Ani anakuwa anaona kila kitu, yani inakuwa ni kama ametuma kamera ya drone. Basi alichunguza na akagundua kwamba kwenye hii kambi wapo mtu nne, yani magaidi wapo wanne, wapo wanne, yes, wapo wanne. Kwa maana hiyo kuna kitu ambacho natakiwa tukifanye, wala usijali, kuna kitu cha kufanya. Joan, kuna kitu ambacho unaweza ukafanya, na wewe unaweza kumfanya mtu asionekane, basi unaweza kutufanya sisi tusionekane? Hapana, mimi kiukweli nina uwezo kumfanya mtu mmoja tu asionekane, na mtu huyo nadhani nitakuwa mimi. Naomba niwe mimi basi, naomba twende wote. Basi bidada akawa ametiki pale, na alichokifanya akamshika mkono, alafu then wakapotea pale, na walivyopotea basi wakawa wanaongoza moja kwa moja kwenye kambi ya magaidi, na moja kwa moja walifika mpaka kwenye kambi ya magaidi, na wakamwona gaidi wa kwanza, wakamwona gaidi wa pili. Yani walichunguza kila kona kuona magaidi wamekaa vipi na ni staili gani wamekaa, na wao watapita vipi mpaka kwenda kuwavamia magaidi wote wanne na kuweza kuwakalisha chini, na mwisho wa siku waweze kuwaokoa mateka wote nane na kuweza kuwafanya kuwa salama. Ilikuwa sio issue ya kitoto, ilikuwa ni issue ngumu kinoma noma, na muda si punde wakawa wanarudi. Basi miamba wakati wamekaa hapa wakashangaa kuna mtu anarudi hapa, kutazama wanamuona mbona kama huyu ni kundi la magaidi. Huwezi kuamini kwamba waliingiwa na uoga kinoma noma, kwa sababu wenzao wameenda alafu hawajarudi. Mwisho wa siku anarudi gaidi, lakini Peter alishtuka na kuweza kumwambia kwamba huyu ni Findi. Yes, ni mimi. Vipi Joan yuko wapi? Basi Joan akawa anajitokeza pale. Huwezi kuamini ile gaidi la kiume. So gaidi bana, ni kale kamdada ambako kalienda na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Joan, ambao kana uwezo wa kujigeuza kuwa mtu yoyote ambaye kanahitaji. Kikubwa tu kakikuona basi kana uwezo wa kubadilika kuwa hata wewe kwa muda wote na saa yoyote na wakati wowote, na kanakwenda kwa jina la Findi. Na huu ndio utakuwa mwisho wa episode ya pili, na wasau tunaingia kwenye episode ya tatu. Basi bana, dude linaanza pale pale ambapo tulikuwa tumeishia. Tunaona washikaji walikuwa wakizama za undina kwenye kambi ya kigaidi. Mambo vipi mshikaji? Stop. Nini ambacho unakifanya? Na mbona unakuja na watu wasiojulikana kambini? Au ni wageni wangu na nina issue nao hapa. Issue nao? Wewe kama nani? Wewe kama nani? Huwezi kuamini kwamba mwamba alikuwa mkali vibaya mno, na alichokuwa akihitaji kuwafanya ni kuwazuru. Nyinyi ni wakina nani? Nyinyi ni wakina nani? Ghafla mwamba Nini kimetokea hapa na ni nani kafanya hivi? Kila mtu alikuwa akijiuliza, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anajua nini ambacho kimetokea. Kwani mshikaji ghafla tu amejikuta ameganda, alafu amekuwa kama haeleweki hivi. Hello, oh, Aisha. Kila mtu alifurahia vibaya mno, yani kila mtu akutegemea kwamba Aisha angeweza kufanya hivi. Kama unavyojua kwamba Aisha ana uwezo wa kuingilia mwili wa mtu yoyote. Kwa maana hiyo, hii ndio ilikuwa faida ya Aisha. Basi kwa muda huu ilikuwa ni zamu ya Israel kuweza kufanya kitu, na kitu ambacho alikifanya, alimpiga kimbolo huyo mshikaji Mwamba Charlie. Basi Wamba walizidi kupiga hatua moja baada ya nyingine kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuwapata wale ambao walikuwa wametekwa na kuweza kushikiliwa kama mateka kwenye hii kambi. Basi walivyofika hapa wakakutana na mwamba mmoja hapa, na Israel alichokifanya akaandaa kombola na alivyolilusha mwamba alipanchi pale, alafu alichokifanya katoa madude. Mwamba aliogopa kinoma noma, na mshikaji aliluka, lakini mwisho wa siku alipotelea kusikojulikana. Na huu ni ulinzi ambao unatengenezwa na ile pete ambayo aliweza kupewa na Shogule. So ile pete inaweza kukusaidia kwa kiwango cha juu sana, kama nilivyokuambia kwamba ile pete inakufanya chochote ambacho unafikiria basi ndo kinachokuwa. So mshikaji ambacho alifikiria ndo kimekuwa, kwa maana ile pete imeweza kumpoteza yule mshikaji. Basi wamba walikuwa tayari wameshaikamilisha kazi yao, na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Peter alichokifanya basi akaigusa ile ardhi na kuweza kuchunguza kwamba mateka walikuwa upande gani, na baada ya kuweza kucheki akawa ameona kwamba mateka wapo kwenye kontena ambalo liko upande wake wa kulia. Basi mshikaji alilifungua lile kontena kwa uzuri kabisa, na baada ya kuweza kulifungua mshikaji aliweza kuzama ndina na akakutana na mateka wote ambao walikuwa kwenye hichi chumba. Basi huwezi kuamini kwamba kazi hii aliifanya kikamilifu zaidi kama ambavyo aliweza kuagizwa na mwalimu wao ambaye anakwenda kwa jina la Helen. Basi kila kitu kilikuja kuwa sawa, na wakampigia mwalimu wao na kuweza kumwambia kwamba kila kitu tumekifanya kama ambavyo alikuwa umetuagiza. Basi mwalimu aliwasifia na kuweza kuambia kazi nzuri, na muda si punde askari polisi watatimba na kuja kuwaarrest wote ambao walikuwa wakifanya mambo kama haya. Basi washikaji walikuwa wameshawini. Na dude linapinduka upande wa pili, tunakutana na principal hapa ofisini kwake, na huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Rosary, basi babake rasmi siku ya leo kamleta kwenye hii shule, na walikuwa wakipewa taratibu zote za hii shule kwamba kuna vitu ambavyo inatakiwa kuvifanya na kuna vitu ambavyo havitakiwi kuweza kufanyika. Basi Mdingi alikuwa akisikiliza kwa makini zaidi, basi maelewano yalikuwa ni mazuri, na Mdingi alikuwa akimwambia mwanae kwamba nilikwambia kwamba kwenye hii shule kila kitu kipo clear, kwa maana hiyo na imani mwanangu utaenjoy sana. Basi kila kitu kilikuwa sawa. Tukirudi upande wa pili tunakutana na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jude, na muda si punde Pardon akawa ametimba hapa. Jude, mimi sikuelewi kabisa kwa sasa hivi kwa sababu umekuwa ukifanya vitu ambavyo sivyo. Vitu gani? Yaani kiukweli kwa sasa hivi umenitenga, sielewi ile ahadi yako imefikia wapi, kwa sababu uliniambia nitakuwa msaidizi wako na utaweza kunipatia cheo. Hapana. Yaani inaonekana wewe hukunielewa kabisa nini ambacho nilimaanisha. Mimi sikumaanisha hivyo. Wewe ni rafiki yangu na utabaki kuwa rafiki yangu. Rafiki na kazi ni vitu viwili tofauti. Kama unanisapoti, ni support kama rafiki, usinisapoti kwa sababu unahitaji cheo. Mshikaji alizungumza hivyo alafu akawa anajichenga pale. Jude, Jude, kweli uko serious kwa hicho unachokifanya? Mshikaji akawa amemind kutokana na kitu ambacho Jude kakizungumza, basi mwamba akawa anajichenga pale. Tukirudi upande wa pili tunamwona bidada ambaye anakwenda kwa jina la Aisha, alikuwa akiandika barua hapa na alikuwa akimwandikia mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ahmed. Na wakati akiandika, alikuwa akiandika huku akiwa na furaha vibaya mno, na ghafla kuna bidada alitimba pale na kawa anaangalia, huyu anaandika nini? Basi kamnyang'anya pale. Basi vurugu zilikuwa ni kubwa vibaya mno, lakini bidada kaanza kusoma, dear Ahmed, wewe ni mwanaume ambaye nakupenda katika moyo wangu, yani nikikutazama kwa macho yangu najikuta na enjoy vibaya mno, yani kiukweli nakupenda, yani kiukweli nimedata kwa ajili yako. Jamani, siwezi kuishi bila wewe, unanimaliza, unanifanya nashinda kuishi, yani wow. Huyu mtoto ana maneno mazuri jamani. Nini ambacho unakifanya? Kwa nini unaingilia mapenzi ya watu? Na wewe mapenzi ya watu kivipi? Kwamba mimi na wewe tuna mahusiano? Kwa maana hiyo unachotaka kuniambia kwamba mimi kukuchekea tu kidogo unaanza kuweka mazoea, au sio? Nyinyi mnamuelewa huyu? Maana mimi simuelewi hata kidogo. Ni nini ambacho anamaanisha? Anamaanisha mimi na wewe tuna mapenzi? Basi Ahmed alinyenyuka pale kwa hasira, akachukua ile karatasi alafu akawa anajichenga pale. Basi wenzake walibaki wakimcheka huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Aisha, kwa sababu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ahmed amemkataa. Basi Aisha alibaki akilia pale na alikuwa na huzuni kinoma noma, na alivyotoka class alibaki tu akilalamika kwamba kiukweli Ahmed ameniangusha, yani kiukweli ameniangusha vibaya mno kwa sababu amenidhalilisha. Mimi nilikuwa nikijua kwamba yeye ndo alikuwa akinitumia zile barua, lakini kumbe sio yeye. Lakini sasa ni kwa nini aniaibishe vile? Basi rafiki yake alikuwa akimtia moyo pale kutokana na kila kitu ambacho kilikuwa kime happen. Na muda si punde ghafla Jude alikuwa akitimba pale. Samani, nilikuwa naomba walau dakika kadhaa tu niweze kuongea na Aisha kwa sababu kuna vitu vingi sana nilitamani tuweze kubonga naye. Oh, wala usijali, wala usijali, mimi nawaacha tu. Basi bidada alichokifanya akawa anajichenga pale kuwapisha hao wawili waweze kubonga. Basi mshikaji alikuwa akimwambia kwamba kiukweli mimi nimevutiwa sana na wewe, kiukweli wewe ni binti wa tofauti sana kuliko mabinti wote hapa shule, sio kitu ambacho nilikuwa nakihitaji. Naomba mimi na wewe tuwe mapatna, yani namaanisha uwe mtu wangu wa karibu, kwa sababu hivi karibuni naenda kuwa rais wa hii shule, alafu wewe nimependa nguvu yako, ni mtu ambaye ni wa kitofauti kinoma noma, yani nimekukubali vibaya mno, so nilikuwa nahitaji uwe karibu yangu. Hapana, kiukweli mimi sipo kabisa kwenye hivi vitu na sio vitu ambavyo mimi napenda. Mimi sipendi masuala ya uongozi, ni vitu ambavyo nachukia, najua. Na kila mtu huwa anazungumza hivyo kwamba hapendi. Hata mimi kipindi cha nyuma wakati naanza siasa nilikuwa sipendi hata kidogo, lakini huwezi kuamini kwa sasa hivi. Si umeona ambavyo anafanya vizuri? Yes, mimi nimekuelewa, lakini ni ngumu kwa sababu siwezi kufanya hivyo kwa uharaka kama unavyofikiria wewe. Lakini wala usijali, ngoja nikafikirie, nadhani nikipata majibu nitakwambia. Utaniambia? Yes, wala usijali. Kiukweli wewe ni mrembo sana, wewe ni mwanamke mzuri, una macho mazuri, una pua nzuri. Oh, asante. Una midomo mizuri, asante. Una nywele nzuri, utumbo wako wa ndani ni mzuri, una miguu mizuri, una nywele nzuri, yani mpaka kamasi zako ni nzuri, nywele zako nzuri, yani kila kitu kwako ni uzuri. Inawezekana hata kinyesi chako ni kizuri. Basi mshikaji alikuwa na utani kinoma noma na akawa anajichenga pale. Tukirudi upande wa pili tunamwona mshikaji Peter alikuwa na Joan hapa na walikuwa akipiga story mbili tatu, na Joan alikuwa akimwambia Peter kwamba kuna kitu ambacho mimi nakihisi kwa brother yangu ambaye anakwenda kwa jina la Jude, kwa sababu Jude kwa sasa hivi amekuwa akimpenda sana huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Aisha, na Aisha ukumbuke kwamba ana uwezo wa kumuingilia mtu yeyote kwenye mwili wake, na anahisi kabisa kwamba Aisha atakuwa amemuingilia kakaangu. Mimi kipindi Cha nyuma bibi yangu alishawahi kuniambia kitu kimoja kwamba jini likimuingilia binadamu alafu likatoka, huyo binadamu endapo atakutana na hilo jini tena ni lazima ataanza kulipenda. Na kama Aisha ashawahi kumuingia kakangu, lazima ndio itakuwa sababu ya kakangu kumpenda Aisha, kwa sababu mimi ninachokijua ni kwamba kakangu hakuwa hivi, mbona imekuwa ni ghafla? Ni kitu ambacho kinanitia mashaka sana. Nahisi kwamba ni lazima huyu bidada Aisha atakuwa alimuingilia kakangu, na ndio maana mpaka sasa kakangu amekuwa akimpenda yeye. Basi hili jambo mshikaji alilikumbuka kwamba kuna siku moja Aisha aishawahi muingilia mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Judy, na mshikaji Peter aliliona tukio zima ambavyo lilikuwa likitokea, lakini hakutaka kumwambia jambo lolote bidada ambaye anakwenda kwa jina la Joan. Na muda si punde Ani akawa ametimba hapa, hey Pete, hey Yani, mambo vipi? Kama kawa fresh, kiukweli nafurahi sana kukuona, alafu muda si mrefu unaenda kuwa muonaji mkubwa sana kuliko waonaji wote ambao walishawahi kutokea. Oh, nashukuru sana. Basi hakuna shida Peter, mimi niko round round, nadhani tutaonana kwa wakati mwingine. Basi mshikaji akawa anatabasamu tu pale, lakini Joan kwa hasira alisonya, alafu akawa anateleza pale. Joan, Joan, mshikaji akanyanyuka kwa sababu ya kumfata Joan. Hey Joan, simama basi. Nini ambacho unakifanya Joan? Simama, nini ambacho unakifanya? Ah, mimi sitaki kuongea chochote na wewe. Kwa nini? Wewe ni mtu ambaye hueleweki bana. Nini ambacho ulikuwa unakifanya? Unaongea na Ani kwa design kama ile na wakati na mimi niko pale pale. Kivipi? Wewe ufanye vitu kama vile? Yule ni rafiki yangu na kama ni rafiki yangu ninaweza kufanya kitu kama kile. Tangu lini? Tangu lini wewe na Ani mmekuwa marafiki? Hata siku moja wewe na Ani hamjawahi kuwa marafiki. Nashangaa leo eti mnaongea tena, mnaongea vizuri kama vile unamchekea chekea. Basi mwamba akawa anacheka pale kwa sababu aligundua bidada ameanza kuwa na wivu na yeye, lakini ukumbuke kwamba hao wawili hawana mahusiano. Lakini mshikaji aliweza kumwambia kwamba mimi kiukweli yule ni rafiki yangu tu na hakuna jambo lolote baya ambalo lilikuwa likiendelea. Hapana, yule sio rafiki yako na hawezi kabisa kuwa rafiki yako. Alafu bidada alichokifanya akawa anajichenga pale, mshikaji alibaki akicheka kwa sababu huyu ni mtu mzima, alafu ni mwanaume, ameshatambua kabisa kwamba huyu bidada ameshadata kwa huyo mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Peter. Na tukirudi upande wa pili tunamuona huyu teacher ambaye anakwenda kwa jina la Sabaro, na ukumbuke kwamba huyu teacher amekuwa akichukiwa sana na huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ani. So teacher wakati anafundisha, huyu Ani alikuwa akimwangalia kwa jicho mbaya, yani alikuwa akimwangalia kwa jicho la mbuzi kinomanoma. Lakini teacher aliendelea na wajibu wake kuweza kufundisha, na wakati anafundisha basi Ani alikuwa akizungumza maneno ya chini chini kwamba licheki na lenyewe lisijui lina matatizo gani, lakini hilo neno teacher alisikia pale na akawa anageuka, he, nani ambaye anazungumza hivyo? Ni nani ambaye anazungumza hayo maneno? Ani, simama, simama, simama haraka iwezekanavyo. Nini ambacho unakizungumza? Rudia tena maneno ambayo umeyasema. Nimesema rudia maneno ambayo ulikuwa ukiyazungumza. Kwa maneno mimi nafundisha, wewe unaning'ong'a au sio? Hapana teacher, soma kosa yangu. Lakini ukumbuke kwamba kipindi chako kilikuwa ni jana sio leo. Kwa hiyo kama kipindi changu kilikuwa ni jana sio leo, huwezi kuamini kwamba mabishano yalikuwa ni makubwa kati ya wawili, kati ya teacher Sabalo pamoja na huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ani. Yaani hawa wapendani hata kidogo, wanachukiana kinomanoma. Basi baada ya kila kitu teacher akamwambia bidada aweze kukaa, alafu then akaendelea na wajibu wake. Lakini bidada aliweza kusema kwamba yani vitu vingine, yani nitafikiri vipumbavu pumbavu, yani jitu zima linakuwa halina akili. Eti kana nitukana mwe kana nitukana. Basi teacher aligeuka kwa hasira kinoma noma. Simama. Simama. Nimesema simama haraka, alafu toka nje. Sitaki kukuona kabisa kwenye kipindi changu. Nitakuchapa majep mashine, nitakupiga ngumi za kila rangi. Basi teacher alikuwa ameuwasha moto vibaya mno, alafu alichokifanya akamwambia kwamba siku ya leo nataka nikupeleke kwenye chumba cha adhabu, yani nakupeleka ukatumikie adhabu yako. Chap chap, nenda kwenye adhabu yako. Basi bidada akawa anazubazuba, oya nitakupasua pasua, nitakupiga ngumi za kila rangi. Basi bidada alikimbia chap chap kwa sababu huyu teacher anaweza akamgonga ngumi kweli, akampiga jepo, akamgeuza punching bag. Basi bana, tukirudi upande wa pili tunamwona huyu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Mike, na muda si punde kuna bidada akawa anamuita hi Mike. Basi mshikaji akawa anageuka pale, jamani nimefurahi sana kukuona. Na vipi wewe haujafurahi kuniona? Kiukweli nimefurahi sana kukutana na wewe, lakini sikutegemea kabisa kukuona siku ya leo. Yes, ni surprise Mike, nimeamua kukufanyia surprise mpenzi wangu. Basi mshikaji alibaki amedua pale, hi Mike, najua kabisa mpenzi kwamba mahusiano yetu yaliharibika kwa sababu mimi na wewe tulikuwa mbali, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kuongea na babangu na kwa msaada wa hawa ndugu zangu, basi mdingi kaamua kunihamisha shule na mimi ndo nimehamia hapa. Nadhani kwa sasa hivi mahusiano yatakuwa ni moto moto. Yani kiukweli kwa wakati huu nategemea mapenzi sana kutoka kwako. Yani ni kwamba issue iliyopo hapa ni kwamba hawa wawili walikuwa ni Wapenzi hapo nyuma, lakini waliachana na mshikaji aliweza kumwacha huyu bidada kwa kisingizio cha kuweza kusema kwamba huyu bidada alikuwa mbali, yani alikuwa akisoma mbali. So mshikaji alichokifanya akamwacha, lakini bidada amepambania mpaka kaja kusoma kwenye shule ya mshikaji ili mradi mapenzi yaendelee kama zamani. Hii inadhihirisha ni jinsi gani huyu bidada anampenda sana huyu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Mike. Na huyu bidada hatujui jina lake ni nani, lakini kadri tunavyozidi kwenda na picha letu tutamjua anakwenda kwa jina la nani. Basi alikuwa akimwambia mshikaji kwamba walau hata dakika chache nilikuwa naomba unikumbatie, nilikumisi sana Mike. Basi na tudogo twake tukaitikia pale, tulikumisi Mike. Basi mshikaji akawa anaona haya pale, basi naomba unikumbatie jamani, njoo karibu, kiukweli nilikumisi sana mpenzi wangu. Mshikaji anaona aibu tu pale. Na tukirudi upande wa pili tunamwona Mike alikuwa akirudi nyumbani hapa. Hi, hi, vipi unanijua? Ah, tulifahamiana pale shuleni kama utakuwa unanikumbuka vizuri. Oh, tunasoma pamoja. Yes, na kama utakuwa unanikumbuka vizuri siku ya jana nilikumwagia kinywaji tukiwa kantini. Oh, kumbe ni wewe. Yes, ni mimi. Vipi, unaishi hapa? Yes, naishi hapa. Oh, basi mshikaji akawa anataka kuzamandina. Oh, nafurahi sana kuonana na wewe pia, samani sana kwa kila kitu ambacho kilitokea siku ya jana. Basi hakuna shida, na mimi pia nimefurahi kukufahamu. Basi bye bye. Basi mshikaji akawa anazamandina hapa. Huwezi kuamini kwamba bidada akulizika namna ambavyo alikuwa ameongea, na mshikaji alitamani waendelee kuongea zaidi. Basi wasahau tuweze kupata historia nzima ya kitu ambacho kiliweza kutokea miaka 10,000 ambayo imepita, kipindi hicho ambacho mshikaji alikuwa na mahusiano na huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ade. Huwezi kuamini ni kwamba kipindi cha nyuma Ade aliumwa vibaya mno, yani aliumwa karibia kufa, na mshikaji Mike ndo alikuwa akihangaika kila kona na kila kona alikuwa akizunguka kuhakikisha kwamba ni namna gani ambavyo anaweza kumsaidia mpenzi wake. Alitumia mizimu na mizimu, alitumia madaktari kadha wa kadha. Kama unavyojua ni kwamba kipindi cha nyuma madaktari walikuwa ni madaktari wa kienyeji, hapa nazungumzia waganga. So alizunguka kila aina ya mganga, lakini wote walishindwa kumsaidia. Lakini kuna mganga mmoja ambaye alimfuata, ambaye alikuwa anakwenda kwa jina la Kechibo. Aliweza kumwambia kwamba kiukweli mwanamke wako atakufa kisipofanyika kitu, na inatakiwa tuweze kupambana kwa sababu hili jambo lipo kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu. Na mshikaji aliweza kusema kwamba kiukweli siwezi kukubali kumpoteza, nipo tayari kuacha kila kitu cha thamani kwenye maisha yangu kwa sababu yake, na niko tayari kuipoteza nguvu yangu na kumpatia yeye ili mradi tu yeye aishi. Unajua madhara yake, unajua ukimpatia nguvu yake wewe utazeeka na utakufa, yani utakuwa kama binadamu wa kawaida na utaishi, utazeeka na utakufa. Sijari na sijari kabisa, kwa sababu ni mwanamke ambaye nampenda, so nitafurahi kabisa na nitakufa nikiwa na furaha, kwa sababu siku zote kwenye maisha yangu nitakuwa nikijivunia kwamba nimetoa kitu changu cha thamani kwa sababu ya mwanamke ambaye nampenda. Vipi akifa, nikiishi miaka mingi nikiwa sina furaha, itakuwa ndo faida gani? Kwa maana hiyo, huu uwezo wa kuishi miaka mingi kumbe alikuwa nao huyu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Mike, lakini kwa sababu ya matatizo ambayo alipata mpenzi wake, basi mshikaji hakuwa na namna alichokifanya, ule uwezo wake akaamua kumpatia mpenzi wake ili mradi tu aweze kuishi, kwa sababu huyo ndo alikuwa furaha yake, razi wake, kipenzi chake, ndo alikuwa kila kitu kwenye maisha yake. Basi huyu mzee alibaki akimsikitikia tu kwa sababu mshikaji ametoa kitu cha thamani tofauti na vitu vyote vya thamani. Kwa miaka hii, miaka 2024, ni ngumu sana kwa mwanaume kuweza kutoa uhai wake kwa sababu ya mwanamke. Lakini mimi hapa Genius Sauti ya Simba, akitokea tu mtoto wa kike na akanipenda vizuri, basi mimi natoa maisha yangu kwa ajili yake. Basi bana, huwezi kuamini kwamba huu ndio utakuwa mwisho wa dude letu ama episode ya 3, na wakati mwingine itabidi tupate episode ya 4 ili kuendelea na picha letu. Najua kuna watu wamekuwa wakijiuliza kwamba ni kwa nini siku ya leo nimeweza kubebanisha na nimeweza kuweka episode 2. Nimefanya hivi kwa sababu ya upendo wa watu ambao wamekuwa wakipenda kuweza kufuatilia na kusupport kazi zangu. So tuendelee kufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa hili movie linalokwenda kwa jina la High School Magic. Cha msingi tu, kama ndo mara yako kwanza kuweza kujiunga pamoja nasi, ni vyema ukasubscribe. Maandishi yaliyoko chini ya video hii upande wa kulia yameweza kuandikwa neno subscribe. Pia utabonyeza alama kengele itakayokuja mbele yako, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata movie zetu. Pia usisahau kunifollow Instagram, Facebook na TikTok kwa kusearch Genius Swahili Movies. Usisahau kulike na kucomment, na kwenye comment yako utaniambia unaitwa nani, unatokea wapi na maoni yako wewe ni yapi na umejifunza nini kupitia picha hii. Na kwa wale wa maoni, ushauri pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambayo iko upande wa kushoto, upande wa juu, 0755660003. Mimi ni yule yule Genius Sauti ya Simba, na hii ni Genius Swahili Movies. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo na wasau tumeweza kufika tamati. Niweze kusema bye bye, asante, M-stop.
Kwa wale ambao mnapenda sana ile nyimbo ya Hapa Ni Wapi, basi ingia YouTube search Kamba TheDon Hapa Ni Wapi, utaiona hiyo nyimbo ya mwalimu wa math. Usisahau kumcomment kwenye hiyo ngoma yake na pia usisahau kusubscribe channel yake. Tusupport muziki ya nyumbani jamani. Bye bye, asante na ciao.